Kwa wale wanaoandika, andika roho ya kuvunja moyo na jinsi ya kuishinda. Roho ya kuvunja moyo na jinsi ya kuishinda ndio ujumbe wetu siku ya leo.
Unaona hiyo picha visilingane angalau hivi, kwa sababu ameelekea.
Front.
Sawa.
Roho ya kuvunja moyo
Atakaye nani unachanganya full na
ni roho kamili kutoka kwa adui yetu, na mara nyingi amekuwa akiitumia kuwafanya wana wa Mungu washindwe kufikia malengo yao. Lakini leo Mungu amekusudia kutufahamisha namna roho hii inavyotenda kazi na namna tunavyoweza kuidhibiti, maana sisi ni mashujaa. Roho ya kuvunja moyo inapomwingia mtu inafanya kazi ya kushambulia imani ya huyo mtu alionayo kwa Mungu wake na kuhakikisha kwamba imani ile inanyofolewa kutoka ndani yake. Halafu roho hii inampandikizia huyo mtu mashaka na wasiwasi ili asiendelee kumwamini Mungu katika yale anayoyafanya. Na wako Wakristo ambao wameharibiwa maisha yao ya Ukristo kwa sababu ya kuiruhusu hii roho ikatawala maisha yao. Wengine walikuwa na huduma nzuri, lakini huduma zao zimedumaa na wengine zimeharibika kwa sababu roho hii imeingia katika maisha yao. Wengine walikuwa Wakristo wazuri wenye bidii ya kumtafuta Mungu, roho hii ilipoingia ikaharibu kile ambacho Mungu amewekeza ndani yao.
ila imezidi sana.
Wamebaki ni watu wa kawaida.
Kwa wakati wa kumove hakuna kustopisha.
Mtu wa Mungu,
Sababu sinapiga kati ile kamera kucheza tunaweka ile kati.
tunapoendelea na somo hili, nataka uangalie ubaya wa hii roho